Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba utusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tunakuomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kupambanua hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 478 lenye kichwa kinachosema utafiti wa kina wa na mwongozo wa kukabiliana na matumizi mabaya ya kauli za Ellen G. White katika Testimonies to Ministers, na hii ni sehemu ya tatu. Tuingie kwenye fungu la maandiko. Tunaanza na Watesalonika wa kwanza 2:10 hadi 12, ambapo Mtume Paulo anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Isaya 54 mstari wa 10 na wa 13 anasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Tunaendelea na tulipoishia juzi. Anasema kauli zote, kauli za Testimonies to Ministers. Anasema Testimonies to Ministers ni mkusanyiko wa kauli za Ellen White ambazo zilichaguliwa vyema na wahudumu wa SDA au wachungaji wa SDA Ili iwe rahisi kujaribu kuwashawishi washiriki wa kanisa kwamba walikuwa na wajibu wa kubaki katika ushirika wa kanisa, haijalishi viongozi wanafanya nini kwa njia ya uasi. Nitanukuu kauli hizo na kuziweka katika muktadha wake halisi. Baada ya kusoma data zote hapo juu, msomaji anapaswa kuwa stadi wa kuweka kauli zilizonukuliwa katika muktadha wake unaofaa. Mjumbe wa Mungu hapa anaanza kwa kusema hivi: ninawashuhudia ndugu na dada zangu kwamba kanisa la Kristo likiwa dhaifu na lenye kasoro ndilo chombo pekee duniani ambacho yeye anakipatia heshima yake kuu. Wakati ambapo anaeneza mwaliko wake kwa ulimwengu wote wa kuja kwake na kuokolewa, anawaagiza malaika zake kutoa msaada wa kimungu kwa kila roho inayomjia kwa toba na kukiri. Na yeye huja kibinafsi kwa Roho wake Mtakatifu katikati ya kanisa lake. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Ninangoja kwa hamu Bwana, roho yangu inangoja na neno lake nalitumaini. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko wao wanaongoja asubuhi. Israeli na imtumaini Bwana, kwani kwa Bwana kuna rehema na kwake kuna ukombozi mwingi. Naye ataikomboa Israeli na maovu yake yote. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 15 aya ya kwanza. Anasema kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Uwepo wa Mungu haumo katikati yake. Notebook Leaflets, ukurasa wa 99. Mpaka mwisho wa wakati, uwepo wa Roho Mtakatifu utadumu kuwepo katika kanisa la kweli. Ellen G. White, Acts of the Apostles, ukurasa wa 55. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Uwepo wa Mungu haumo katikati yake. Notebook Leaflets, ukurasa wa 99, Last Day Events, ukurasa wa 49. Mungu hujaje kibinafsi kwa Roho wake Mtakatifu katikati ya kanisa lake ikiwa kanisa limeunda mchakato mpya wa Omega ambayo imemwondoa Mungu? Yaani, namnukuu hapa, mjumbe wa Mungu anasema kwamba viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, yaani wamemwondoa Mungu, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetoesha jengo. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu kumapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Hali ya kanisa inayowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasema kama hali ya Ulaodikia. Shahidi wa kweli anatangaza, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Ellen G. White, Review and Herald, Agosti 19, 1890. Ikiwa hali ya kanisa inayowakilishwa na wanawali wapumbavu pia ni hali ya Laodikia, na kanisa la Laodikia ndilo kanisa la mwisho, hakuna atakayeokolewa kwa sababu wanawali wapumbavu hawaokolewi. Wakati mtu anaposikiliza ujumbe kwa Laodikia, yeye si Laodikia tena. Kisha kuna kurudi kwenye moja ya makanisa mengine, iwe Filadelfia au kanisa la kwanza la upendo, yani Efeso. Fikirieni ndugu zangu na dada zangu kwamba Bwana ana watu waliochaguliwa, kanisa lake kuwa lake mwenyewe, ngome yake mwenyewe ambayo anaishikilia katika ulimwengu uliojaa dhambi na uasi, na alikusudia kwamba hakuna mamlaka yoyote itakayojulikana ndani yake, hakuna sheria zitakazotambuliwa nalo, bali zake mwenyewe. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 15 aya ya 2. Linganisha kauli iliyo hapo juu na ifuatayo na ujiulize jinsi kanisa la watu waliochaguliwa na Mungu, ambalo ni ngome yake mwenyewe, ambalo hakuna mamlaka inayopaswa kujulikana ila yake, linaweza kuwa kanisa ambalo limemuondoa Mungu na limeweka utegemezi wao kwenye nguvu za binadamu, wakati alikusudia kuwa hakuna mamlaka inayopaswa kujulikana ndani yake, hakuna sheria zitakazokubaliwa nalo, bali zake mwenyewe. Muktadha wa kauli ifuatayo ni Omega, anaposema adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya au shirika jipya lingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetowesha jengo. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo mpya kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Uchunguzi muhimu kuhusu kauli hiyo hapo juu. Namba 1, nguzo za imani yetu zingeondolewa. Ellen White alisema kwamba uungu, wasifu wa Mungu na Kristo vilihusishwa katika uzushi wa Alfa, basi hivyo hivyo vitahusishwa katika uzushi wa Omega.
Namba 2, hakuna kinachoruhusiwa kuzuia mchakato mpya. Namba 3, Mungu ameondolewa kwa kuondoa nguzo, fundisho muhimu kuhusu wasifu wa Kristo na kafara yake nzuri zaidi, njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa, ambapo tuliweza kushiriki Roho wake Mtakatifu asili ya kimungu. Hapo kuna nukuu zaidi chini. Anasema Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka utegemezi wao juu ya nguvu za mwanadamu ambazo bila Mungu ni bure. Je, hii inafanyizaje watu waliochaguliwa kanisa lake wakati uwepo wa Kristo pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa? The Upward Look, ukurasa 315. Yaani ukishaondoa uwepo wa Mungu, hilo sio kanisa tena, ni danguro. Na ndio maana anasema kanisa la SDA lingefikia omega ya uasi kwa kumuondoa Mungu. Maana yake uwepo wa Mungu haupo. Kama uwepo wa Mungu haupo, unakuwepo uwepo wa nani? Wa Shetani. Fundisho la Utatu Mtakatifu kama lilivyowasilishwa katika kikao cha ulimwengu cha Baraza Kuu mwaka 1980 linabatilisha kabisa upatanisho wa patakatifu wa kuzaliwa katika sura nyingine ulioanza katika patakatifu pa mbinguni kwa kufundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu. Kuna nafsi mbili za milele tu, Baba na Mwana. Mungu mwanadamu aliongezeka wakati mwana wa Adamu kama Mungu alipokuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi. Hapo ndipo nafsi nyingine ilipoongezeka katika uungu, na hapakuwa na Mungu au hapakuwa na Mungu mtu wa milele aliyeunganishwa na uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linaondoa tendo ambapo nafsi ya tatu iliongezeka na hivyo kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kama vile uzushi wa Alfa ulivyofanya. Yaani, Mjumbe wa Mungu anasema nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu au uungu zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki hufagilia mbali uchumi mzima wa Ukristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu siyo yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Selected Messages Volume 1 kurasa 204. Mkitadha wa kauli hapo juu ni uzushi wa Alfa na Omega. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeishi au regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Hiyo ni Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa 42. Hapa ni juu ya nini? Ahadi ya Roho. Ikiwa Roho Mtakatifu mfariji ni nafsi ya uzima wake Kristo, huo ni muungano wa karibu sana ukizingatia kuna nafsi tatu tofauti kwa uungu.
Muungano huu wa karibu unamaanisha kwamba Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu aliyetajwa kwa mara ya kwanza katika Mathayo 1:18 ni Roho wa hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kuwa kama Roho Mtakatifu tu wa kimungu. Kisha alipozaliwa katika sura nyingine, ilibidi ajivue kutoka kwenye hali hiyo ya kimungu tu, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga huyo Roho Mtakatifu. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mfariji, nafsi ya uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea, anasema independent thereof. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Releases namba 1084. Mojawapo ya ushahidi mkubwa zaidi kwamba ubinadamu wa Kristo ulivulishwa au kuondolewa au kutenganishwa kutoka kwenye uwepo wake wa Roho Mtakatifu wa kimungu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, na kwamba ulibaki mbinguni Kristo alipokuwa duniani ni Yohana 3:13. Anasema Yesu anazungumza ana kwa ana na Nikodemu, lakini anasema mwana wa Adamu yuko mbinguni. Kwa hivyo kauli ya Ellen White iliyojaa utata inakubaliana kikamilifu na Yohana 3:13 hapa chini, ambapo anasema hivi: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni. Hapa kuna muktadha kamili wa alfa au omega wa kauli ya mchakato mpya au shirika jipya. Hii ni muhimu sana. Mtazamo wa kukaribia hatari. Tuangalie Selected Messages Volume 1 ukurasa 202 aya ya 3. Asema karibu na wakati ambapo The Living Temple ilipochapishwa, ilipita mbele yangu wakati wa usiku, uwakilishi unaoonyesha kwamba hatari fulani ilikuwa inakaribia na kwamba lazima nijiandae kwa ajili yake kwa kuandika mambo ambayo Mungu alikuwa amenifunulia kuhusu kanuni za msingi za imani yetu. Nakala ya The Living Temple ilitumwa kwangu, lakini ilibaki kwenye maktaba yangu bila kusomwa. Kutokana na mwanga niliyopewa na Bwana, nilijua kwamba baadhi ya hisia zilizotetewa katika kitabu hazikuwa na uthibitisho wa Mungu na kwamba zilikuwa mtego ambao adui alikuwa ameuandaa kwa siku za mwisho. Nilidhani kwamba hili hakika lingetambuliwa na kwamba haingekuwa lazima kwangu kusema chochote kukihusu. Selected Messages Volume 1 kurasa 202 aya ya 3. Katika mabishano yaliyoibuka miongoni mwa ndugu zetu kuhusu mafundisho ya kitabu hiki, wale waliopendelea kukisambaza kwa wingi walitamka kina hisia zile zile ambazo Dada White amekuwa akifundisha. Madai haya yalinigusa moyoni. Nilihisi kuvunjika moyo, kwani nilijua kwamba uwakilishi huu wa jambo hilo haukuwa wa kweli. Selected Messages Volume 1 kurasa 203 aya ya kwanza. Mwishowe mwanangu alinisihi au aliniambia, "Mama, unapaswa kusoma angalau baadhi ya sehemu za kitabu ili uone kama zinapatana na nuru ambayo Mungu amekupa." Aliketi kando yangu na pamoja tukasoma utangulizi na sehemu kubwa ya sura ya kwanza, pia aya katika sura zingine. Tulipokuwa tukisoma, nilitambua hisia zile zile ambazo nilikuwa nimeagizwa kuzizungumzia kama onyo wakati wa siku za mwanzo za kazi zangu kwa umma.
Nilipoondoka jimbo la Maine kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni kupitia Vermont na Massachusetts ili kutoa ushuhuda dhidi ya hisia hizi. The Living Temple kina alfa ya nadharia hizi. Nilijua kwamba Omega ingefuata baada ya muda mfupi, na nilitetemeka kwa ajili ya watu wetu. Nilijua kwamba lazima niwaonye ndugu na dada zetu wasiingie katika mabishano kuhusu uwepo na wasifu wa Mungu. Kauli zilizotolewa katika The Living Temple kuhusu jambo hili si sahihi. Andiko lililotumika kuthibitisha fundisho lililowekwa hapo ni maandiko yaliyotumika vibaya. Selected Messages Volume 1 kurasa 203 aya ya 2. Kumbuka, Ellen White aliwaonya ndugu wasiingie katika mabishano na Kellogg kwa sababu alikuwa mtu mdanganyifu sana, eh? Alikuwa mtu mwenye hadaa. Aliweza kuwashinda wenye akili kubwa kama Alonzo T. Jones na James Waggoner. Alieleza jinsi hata yeye asingezungumzia suala hili ana kwa ana na Kellogg kwa sababu alikuwa mtu wa ajabu sana katika udanganyifu. Kwa sababu alikuwa mtu wa ajabu sana katika udanganyifu wake kiasi kwamba hakuweza kujadiliana naye. Yaani hata Ellen G. White aliona kwamba huyu mtu kuna wale wanaita big heads. So Dr. Harvey Kellogg alikuwa ni miongoni mwa watu tunaita big heads, vichwa vikubwa kwa kufikiri. Sasa kama mtu angeenda kujadiliana nao kama kina Alonzo T. Jones hawakupona, je, wewe? Ili hali aliwafundisha wengine kwamba utafiti wa wasifu wa Mungu na Kristo ni nguzo, fundisho muhimu, yaani uungu kama fundisho lililo nguzo, yaani nyayo za wasifu wa Mungu na za Kristo. Wale wanaotafuta kuondoa nyayo za zamani hawashikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafanya kazi kama watu vipofu. Wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuwaweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Manuscript Releases, volume 760 ukurasa wa 9 aya ya 5. Hauko wazi kabisa kuhusiana na wasifu wa Mungu ambao ni kila kitu kwetu kama watu. Kwa dhahiri umemharibu Bwana Mungu mwenyewe. Ellen G. White, barua ya 300 ya mwaka 1903. Ninalazimika kusema kwa kukata tamaa. Ninalazimika kusema kwa kukataa madai kwamba mafundisho ya The Living Temple yanaweza kutegemezwa na kauli kutoka kwenye maandishi yangu. Katika kitabu hiki kunaweza kuwa na misemo na hisia zinazopatana na maandishi yangu, na kunaweza kuwa katika maandishi yangu kauli nyingi ambazo zikichukuliwa kutoka kwenye uhusiano wao na kufasiriwa kulingana na akili ya mwandishi wa The Living Temple zingeonekana kuwa zinapatana na mafundisho ya kitabu hiki. Hii inaweza kutoa uthibitisho dhahiri kwa madai kwamba hisia kama The Living Temple zinapatana na maandishi yetu. Lakini Mungu apishe mbali kwamba hisia hii itawale. Selected Messages Volume 1 ukurasa 203 aya ya 3. Wachache wanaweza kutambua matokeo ya kuburudisha udanganyifu unaotetewa na baadhi ya watu wakati huu. Lakini Bwana amefungua pazia na amenionyesha matokeo ambayo yangefuata. Nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu, yaani uungu, zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki, hufagilia mbali uchumi mzima wa Ukristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu siyo yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum.
Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Selected Messages Volume 1 kurasa 203 aya ya 4. Katika njozi ya usiku nilionyeshwa waziwazi kwamba hisia hizi zimetazamwa na wengine kama ukweli mkuu ambao ungeletwa na kufanywa kuwa maarufu kwa wakati huu. Nilionyeshwa jukwaa lililoimarishwa na mbao ngumu, yaani kweli za neno la Mungu. Mtu mwenye jukumu kubwa katika kazi ya tiba alikuwa akimuongoza mtu huyu na mtu yule kulegeza mbao zinazounga mkono jukwaa hili. Kisha nikasikia sauti ikisema, wako wapi walinzi wanaopaswa kusimama juu ya kuta za Sayuni? Je, wamelala? Msingi huu ulijengwa na mjenzi mkuu, Master Builder, na utastahimili dhoruba na tufani. Je, watamruhusu mtu huyu kuwasilisha mafundisho yanayokana uzoefu wa awali wa watu wa Mungu? Wakati umefika wa kuchukua hatua zilizodhamiriwa. Selected Messages Volume 1 kurasa 204 aya ya kwanza. Na hiyo ndiyo maana nakuletea tena hii nukuu anaposema kwamba adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la Masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetoesha jengo. Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 aya ya 3. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo mpya kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu, tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Selected Messages Volume 1 ukurasa 205 aya ya kwanza. Nilisita na kuchelewa kuhusu kupeleka kile ambacho Roho wa Bwana alinisukuma kuandika. Sikutaka kulazimishwa kuwasilisha ushawishi potofu wa hila hizi, lakini kwa majaliwa ya Mungu makosa ambayo yamekuwa yakiingia lazima yakabiliwe. Selected Messages Volume 1 ukurasa 205 aya ya pili, kwamba haya makosa yote yaliyokwisha ingia ni head-on, tuyakabili, alafu tuone yanasemaje. Mlima wa barafu anasema kabiliana nao, si ndio? Iceberg ni kama mlima wa barafu, anasema usiuogope, kabiliana nao. Sasa muda mfupi kabla sijatuma shuhuda kuhusu juhudi za adui kudhoofisha msingi wa imani yetu kupitia usambazaji wa nadharia za hadaa, nilikuwa nimesoma tukio kuhusu meli katika ukungu ikikabiliana na mlima wa barafu. Kwa siku kadhaa nililala kidogo tu. Nilionekana kuwa nimeinama chini kama gari chini ya miganda. Usiku mmoja tukio liliwasilishwa wazi mbele yangu.
Chombo kilikuwa juu ya maji katika ukungu mzito. Ghafla mlinzi alilia, mlima wa barafu mbele yetu, au mbele tu. Hapo ukiinama kwa hasira juu ya meli, kulikuwa na mlima pandikizi wa barafu. Sauti yenye mamlaka ilisikika, kabiliana nao, yani meet it. Hakukuwa na wakati wa kusita hata kidogo. Ilikuwa wakati wa kuchukua hatua mara moja. Mhandisi aliendesha kwa kasi na mtu aliyekuwa akiendesha meli akaiongoza moja kwa moja kwenye mlima wa barafu, yani ile iceberg. Kwa mgongano aligonga barafu. Kulikuwa na mshtuko wa kutisha na barafu ikavunjika vipande vipande, ikianguka kwa kelele kama radi hadi kwenye staha. Abiria walitikiswa vikali na nguvu ya migongano, lakini hakuna maisha yaliyopotea. Chombo kiliharibika, lakini sio kutoweza kutengenezwa tena, yani sio beyond recovery au maintenance. Kilirudi nyuma kutoka kwenye mguso, kikitetema kutoka shina hadi nyuma kama kiumbe hai, kisha kikaendelea mbele. Unaweza ukapata hiyo katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 205 aya ya 3. Naam, nilijua maana ya uwakilishi huu. Nilikuwa nimepokea maagizo yangu. Nilikuwa nimesikia maneno kama sauti kutoka kwa nahodha wetu, kabiliana nao, meet it. Nilijua wajibu wangu ulikuwa nini na kwamba hakukuwa na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuchukua hatua ulikuwa umefika. Lazima bila kuchelewa nitii amri, kabiliana nao. Selected Messages Volume 1 ukurasa 206 aya ya kwanza. Usiku huo nilikuwa nimeamka saa 7 kamili nikiandika haraka iwezekanavyo juu ya karatasi. Kwa siku chache zilizofuata nilifanya kazi mapema na kuchelewa, nikitayarisha kwa ajili ya watu wetu maelekezo niliyopewa kuhusu makosa yaliyokuwa yakiingia mioyoni mwetu. Selected Messages Volume 1 ukurasa 206 aya ya 2. Nimekuwa nikitumaini kwamba kungekuwa na matengenezo kamili na kwamba kanuni ambazo tulishindania katika siku za mwanzo ambazo zilitolewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu zingedumishwa. Selected Messages Volume 1 ukurasa 206 aya ya 3. Ellen White alikabiliana na uzushi wa Alfa ana kwa ana, yani hedoni, na akauzuia. Lakini alitetemeka kwa ajili ya watu wetu kwa sababu alijua kwamba Omega ingefuata baada ya muda mfupi. Nasema The Living Temple kina alfa ya nadharia hizi. Nilijua kwamba Omega ingefuata baada ya muda mfupi na nilitetemeka kwa ajili ya watu wetu. Nilijua kwamba lazima niwaonye ndugu na dada zetu wasiingie katika mabishano kuhusu uwepo na wasifu wa Mungu. Kauli zilizotolewa katika The Living Temple kuhusu jambo hili si sahihi. Ni maandiko yaliyotumika vibaya. Selected Messages Volume 1 ukurasa 203 hadi aya ya 2. Hapa anasema kwamba mjumbe wa Mungu alipinga kabisa kabisa kitabu cha The Living Temple. Kwa nini alikikataa? Kwa sababu kilikuwa na nadharia za umizimu nyingi tu, na aliwaambia wale wote waliokuwa wameshagundua kwamba msibishane naye, kwa sababu mnapobishana naye ndio mnampa nafasi ya kuwapindua. Anasema nimeagizwa kusema waziwazi, Kabiliana nao ni neno lililonenwa kwangu. Kabiliana nao kwa udhabiti na bila kuchelewa. Yaani uasi unapoona mnatokea kanisani, meet it, kabiliana nao. Lakini haitatimizwa kwa kuchukua nguvu zetu za kufanya kazi kutoka uwanjani ili kuchunguza mafundisho na mambo yaliyo tofauti. Hatuna uchunguzi kama huo wa kufanya. Katika kitabu The Living Temple kunaonyeshwa alfa ya uzushi mbaya, omega itafuata na itapokelewa na wale ambao hawako tayari kutii onyo ambalo Mungu ametoa. Selected Messages Volume 1 ukurasa 200 aya ya kwanza. Wakati huu kanisa linapaswa kuvaa mavazi yake mazuri, yaani Kristo haki yetu. Kuna tofauti zilizo wazi na zilizoamuliwa ambazo zinapaswa kurejeshwa na kuoneshwa kwa ulimwengu katika kushikilia amri za Mungu na imani ya Yesu. Uzuri wa utakatifu utaonekana katika mng'ao wake wa asili, tofauti na ulemavu na giza la wasio waaminifu, wale walioasi sheria ya Mungu. Hivyo tunamtambua Mungu na kutambua sheria yake, msingi wa serikali yake mbinguni na katika falme zake zote za kidunia. Mamlaka yake yanapaswa kuwekwa wazi na wazi mbele ya ulimwengu, na hakuna sheria zinazopaswa kutambuliwa zinazogongana na sheria za Yehova. Ikiwa kwa kukiuka mipango ya Mungu, ulimwengu utaruhusiwa kushawishi maamuzi yetu au matendo yetu, kusudi la Mungu litashindwa. Hata kama kisingizio ni kikubwa kiasi gani, ikiwa kanisa litasitasita hapa, kumeandikwa dhidi yake katika vitabu vya mbinguni. Usaliti wa amana takatifu zaidi na usaliti kwa ufalme wa Kristo. Kanisa kwa uimara na kudhamiria limewekwa kushikilia kanuni zake mbele za ulimwengu wote wa mbinguni na falme za ulimwengu. Uaminifu thabiti katika kudumisha heshima na utakatifu wa sheria ya Mungu utavutia umaarufu na pongezi hata kwa ulimwengu, na wengi kwa matendo mema watakayoyaona wataongozwa kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Waaminifu na wakweli wana sifa za mbinguni, si za watawala wa kidunia. Watu wote watajua ni nani walio wanafunzi wa Kristo, wateule na waaminifu, na watawajua watakapovikwa taji na kutukuzwa kama wale waliomheshimu Mungu na ambao amewaheshimu akiwaleta katika umiliki wa uzito wa utukufu wa milele. Bwana amelipatia kanisa lake uwezo na baraka ili waweze kuwasilisha kwa ulimwengu taswira ya utoshelevu wake mwenyewe, na kwamba kanisa lake liwe kamili ndani yake, uwakilishi endelevu wa mwingine, hata ulimwengu wa milele wa sheria zilizo juu kuliko sheria za kidunia. Kanisa lake litakuwa hekalu lililojengwa kwa mfano wa Mungu na mhandisi wa kimalaika ameleta fimbo yake ya kupimia ya dhahabu kutoka mbinguni, ili kila jiwe lichongwe na kupambwa kwa kipimo cha Mungu na kusuguliwa ili kung'aa kama nembo ya mbinguni, likiangaza pande zote miale angavu na iliyo wazi ya jua la haki. Kanisa litalishwa mana kutoka mbinguni na kuwekwa chini ya ulinzi wa neema yake pekee. Likiwa limevaa silaha kamili za nuru na haki, linaingia kwenye pambano lake la mwisho. Takataka, nyenzo isiyo na thamani, itateketezwa na ushawishi wa ukweli unashuhudia ulimwengu kuhusu tabia yake ya utakatifu na utukufu. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 16 hadi wa 18. Kanisa katika vita, The Church Militant.
Mchakato mpya umeruhusu ulimwengu kushawishi maamuzi na vitendo vyake. Kanisa limetuma mamia ya wachungaji kujifunza mfumo wa akili ya kupumbaza, yani NLP, Neuro-Linguistic Programming, kutoka Babeli ili kuwadhibiti vyema washiriki wa kanisa. Pia lilituma mamia ya wachungaji kukaa miguuni pa Rick Warren ili kujifunza falsafa yake ya kufuru ya mwanadamu kwamba washiriki wa kanisa hawapaswi kushughulika na mafundisho na karipio, bali upendo na kile ambacho wote wanacho katika amani ya pamoja. Wasabato walishauriwa kusoma kitabu cha Warren kinachoitwa A Purpose Driven Life, ambacho kinafundisha kinyume na neno la Mungu na roho ya unabii kuhusu mafundisho na karipio kwa mafundisho potofu. Kanisa pia limejiunga na Baraza la Makanisa Ulimwenguni au World Council of Churches na mashirika yake tanzu mbalimbali katika vile mabaraza ya makanisa ya kitaifa na mikono ya ndani zaidi ya World Council of Churches, vyama vya wachungaji. Vyama hivi vya wachungaji mara nyingi huchagua wachungaji wa SDA kama rais wa tawi la eneo hilo ili kuwabembeleza katika kitendo chao cha kukiuka shirikisho. Baraza au ushauri vilivyokatazwa vikali, yaani kujifungamanisha na shirikisho kulingana na Isaya 8:9 hadi 16. Adhabu ni kuvunjwa vipande vipande, imetajwa mara tatu ili kuonesha uzito wa ukiukaji huu. Katika Ezekieli 9:12 silaha za machinjo zimefafanuliwa pembezoni kama silaha ya kuvunja. Silaha ya kuvunja kwa silaha ya kuvunja silaha ya kuvunja. Hiyo imetafsiriwa kwamba hii ni silaha ya kuvunja vipande vipande. Na kwa nini inavunja vipande vipande? Kwa sababu wamejiunga na mashirika ambayo hawakutakiwa kujiunga nayo. Kwa hiyo kanisa kwa namna hiyo litavunjwa vunjwa vipande vipande. Kwa hivyo moja ya machukizo makubwa ambayo tunapaswa kulia ni ushirika wa kanisa katika umoja wa kiekumene, yani ecumenical councils, hayo mabaraza ya kiekumene hatukutakiwa kujiunga nayo, ambao hudanganya daima juu yake. Nina saraka au directory kutoka Baraza la Makanisa Ulimwenguni inayoorodhesha Waadventista wa Sabato kama wajumbe katika uhusiano wa kazi na World Council of Churches. Ni wajumbe au tungesema ni members, washiriki. Inasema kwenye ukurasa wa mwisho kwamba Baraza Kuu la SDA liko katika uhusiano wa kikazi na World Council of Churches, si tu wanachama binafsi kwa hiari yao kama Baraza Kuu mara nyingi linavyoonyesha hivyo katika nyakati zilizopita. Katika miaka yote ya 60 hadi 80 kulikuwa na watengenezaji wengi wa SDA walioandikia Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kristo huko Amerika, yani NCC, National Council of Churches, wakiuliza kama kanisa la SDA lilikuwa mjumbe. Kulikuwa na majibu mengi katika mzunguko wakikiri kwamba kanisa la SDA lilikuwa mjumbe kabisa, huku wakati wote huo kanisa likidanganya na kukana. Ukitaka kujua nenda kauliza kwamba je, mmejiunga? Watabwatuka hapo na kudanganya, hatujajiunga kabisa kabisa, ili washiriki waendelee kuliamini na kuliletea zaka na sadaka. Kisha miaka michache iliyopita, tazama, niliangalia orodha ya mtandao ya Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kristo huko Marekani, na iliorodhesha Waadventista kama mjumbe. Kisha niliangalia hivi majuzi na Waadventista hawapo tena kwenye orodha. Yaani, wakati upinzani unapoongezeka, wanaondoa jina lao kwenye orodha. Ni udanganyifu ulioje! Yaani hiyo ni dini ya nini? Ya unafiki. Kanisa likiwa limejaliwa haki ya Kristo ni hazina yake, ambapo wingi wa rehema yake, upendo wake, neema yake utaonekana kwa udhihirisho kamili na wa mwisho. Kipawa cha Roho Mtakatifu kikiwa kikubwa, Kikiwa kimejaa na kikiwa kingi, kitakuwa kwa kanisa lake kama ukuta wa moto unaozunguka ambao nguvu za kuzimu hazitaushinda. Katika usafi wao usio na doa na ukamilifu usio na mawaa, Kristo anawaona watu wake kama thawabu ya mateso yake yote, udhalilishaji wake na upendo wake na nyongeza ya utukufu wake, yaani Kristo, kitovu kikuu ambacho utukufu wote unatoka. Heri walioitwa kwenye karamu ya harusi ya Mwana Kondoo. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 18 na wa 19. Kumbuka kwamba wachungaji wa SDA hutumia kauli hizi zote za kusifu kwa kanisa katika vita. Ni muhimu sana kutafuta kauli zote zinazostahili na zenye masharti ndani ya kauli yoyote kuhusu kanisa. Kauli hapo juu inazungumzia kanisa la SDA katika ushindi, yani the Church Triumphant. Kanisa la SDA haliwezi kufikia kiwango cha kuwa the Church Triumphant. Kanisa pekee lenye usafi usio na doa na ukamilifu usio na mawaa ni watakatifu 144,000, na hao ndio the Church Triumphant. Hili linapaswa kujidhihirisha. Je, milango ya kuzimu italishinda kanisa katika vita la SDA? Nitamruhusu Ellen White ajibu swali hilo moja kwa moja iwezekanavyo. Anasema hivi: nawe Kapernaumu, yaani Waadventista wa Sabato, ambaye ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni katika nafasi ya mambo ya kiroho, utashushwa chini hadi kuzimu. Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, ingalikuwapo hata siku hii. Lakini nawaambieni, itakuwa heri kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu. Ellen G. White, Review and Herald Articles, Volume 3, kurasa wa 69, safu ya 3. Sehemu iliyo kwenye mabano ni kama inavyoonekana katika chanzo cha awali. Makala za Review and Herald ina seti mbili tofauti za juzuu zote 6. Ezekieli 9 na kutenganishwa. Malaika mwenye kidao cha wino cha mwandishi anatakiwa kuweka alama juu ya vipaji vya nyuso za wote ambao wamejitenga kutoka katika dhambi na wadhambi, na malaika anayeangamiza anamfuata malaika huyu. Barua ya 12 ya mwaka 1886, SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1161 aya ya 5. Kapernaumu ni kutokuwepo kwa dini ya ubinafsi, uzoefu wa kila siku hai katika mambo ya Mungu ndiko kunakosababisha ubaridi na usingizi mkubwa kanisani. Tumefurahia nuru kubwa na fursa nyingi. Je, tugeuke kutoka kwenye baraka hizi zote na kutoa kafara tabia ya kipekee takatifu ambayo inapaswa kututofautisha kama watoto wa Mungu? Tukipuuza rehema ya Mungu hivyo, hukumu zilizoshutumiwa dhidi ya Kapernaumu hakika zitatuangukia. Adhabu yetu itakuwa nzito kuliko kama tusingefurahia nuru kubwa hivyo. Hivyo maonyo, makaripio na mashauri ambayo yakikubaliwa na kutiiwa yangetuletea baraka zisizohesabika yanakuwa laana yanapokataliwa. Review and Herald, Novemba 7, 1882 aya ya 7. Kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu, na Mungu hulikumbuka kila mara kama linavyosimama duniani likikabiliwa na majaribu ya Shetani. Kristo hajawahi kusahau siku za kudhalilishwa kwake. Kwa kupita kutoka kwenye mandhari ya kudhalilishwa kwake, Yesu hajapoteza ubinadamu wake wowote. Ana upendo ule ule mpole na wenye huruma, na huguswa na huzuni za wanadamu kila wakati. Yeye hukumbuka kila wakati kwamba alikuwa mtu wa huzuni na anajua sikitiko. Hawasahau watu wake wawakilishi wanaokazana kushikilia sheria yake iliyokandamizwa. Anajua kwamba ulimwengu uliomchukia unawachukia. Ingawa Yesu Kristo amekwenda mbinguni, bado kuna mnyororo ulio hai unaowafunga waamini wake kwa moyo wake wa upendo usio na kikomo. Walio wanyenyekevu na dhaifu zaidi wamefungwa na mnyororo wa huruma karibu na moyo wake. Hasahau kamwe kwamba yeye ni mwakilishi wetu, kwamba yeye hubeba asili yetu. Yesu analiona kanisa lake la kweli duniani ambalo shauku yake kuu zaidi ni kushirikiana naye katika kazi kuu ya kuokoa roho. Anasikia maombi yao yanayowasilishwa kwa kukiri na nguvu, na Mwenyezi hawezi kupinga ombi lao la wokovu wa mshiriki yeyote anayepimwa na kujaribiwa na mwili wa Kristo. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yesu anaishi milele ili kutuombea. Kupitia mkombozi wetu, ni baraka gani ambazo mwamini wa kweli hawezi kupokea? Kanisa ambalo litaingia katika pambano lake kali zaidi hivi karibuni litakuwa kitu kinachopendwa zaidi na Mungu duniani. Muungano wa uovu utachochewa na nguvu kutoka chini, na shetani atawatupia lawama zote wateule ambao hawezi kuwahadaa na kuwadanganya kwa uvumbuzi wake wa kishetani na uongo. Lakini akiwa ameinuliwa kuwa mkuu na Mwokozi, ili awape Israeli toba na ondoleo la dhambi, je, Kristo mwakilishi wetu na kichwa atafunga moyo wake au kuondoa mkono wake au kuibatilisha ahadi yake? Hapana kabisa kabisa. Kutambulishwa na kanisa lake. Mungu ana kanisa, watu waliochaguliwa, na wote wangeweza kuona kama nilivyoona jinsi Kristo anavyojitambulisha kwa karibu na watu wake. Hakuna ujumbe kama huo ambao ungesikika kama ule unaolishutumu kanisa kama Babeli. Mungu ana watu ambao ni watendakazi pamoja naye, nao wameenda moja kwa moja mbele wakiwa na utukufu wake mbele. Sikiliza sala ya mwakilishi wetu mbinguni, anasema, Baba, nataka wao pia ulionipa wawe pamoja nami nilipo, wapate kuona utukufu wangu. Lo, jinsi kichwa cha Mungu kilivyotamani kuwa na kanisa lake pamoja naye. Walikuwa na ushirika naye katika mateso na udhalilishaji wake, na ni furaha yake kuu kuwa nao pamoja naye ili wawe washirika wa utukufu wake. Kristo anadai fursa ya kuwa na kanisa lake pamoja naye. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Kuwa nao pamoja naye ni kulingana ahadi ya agano na makubaliano na Baba yake. Kwa heshima anawasilisha kwenye kiti cha rehema ukombozi wake uliokamilika kwa watu wake. Upinde wa ahadi unamzunguka mbadala na mdhamini wetu anapomimina ombi lake la upendo. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa. Tutamwona mfalme katika uzuri wake na kanisa litatukuzwa. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 20 hadi wa 22. Yerusalemu iliyoasi ni mbaya zaidi kuliko Babeli. Mnasikia jamani? Na ndiyo maana Yesu aliulilia Yerusalemu, hakuulilia Babeli, kwa sababu kwamba imewahi kupata nuru iliyopanuka kupitia kipawa cha unabii kwa kanisa. Kwa sababu hiyo ni kujidanganya kurejelea kanisa la SDA lililoanguka kama Babeli. Yetu na kanisa la SDA unaita Babeli. Kanisa la SDA sio Babeli. Kanisa la SDA ni Yerusalemu, na Yerusalemu ni mbaya kuliko Babeli.
Je, watu wa Mungu wanaoshika amri watakumbwa na uovu unaoenea? Je, watajaribiwa kwa sababu dharau ya ulimwengu wote imewekwa juu ya sheria ya Mungu, kuipuuza sheria hiyo ambayo ndiyo msingi wa serikali yake mbinguni na duniani? Hapana. Kwa kanisa lake sheria yake inakuwa ya thamani zaidi, takatifu, yenye heshima, kama vile watu wanavyoibeza na kuidharau. Kama Daudi wanaweza kusema, kwa kuwa wameitangua sheria yako, ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Kwa hiyo nayahesabu maagizo yako yote kuhusu mambo yote kuwa ya haki, nachukia kila njia ya uongo. Kanisa katika vita sio kanisa katika ushindi, lakini Mungu analipenda kanisa lake na anaelezea kupitia nabii jinsi anavyoshindana na kumpinga shetani ambaye anawavika watoto wa Mungu mavazi meusi na yaliyochafuliwa zaidi na kuomba fursa ya kuangamiza. Malaika wa Mungu alikuwa akiwalinda kutokana na mashambulizi ya adui. Nabii anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 21 na wa 22. Zingatia jambo hili kwa makini. Wale wanaopokea alama safi ya ukweli iliyofanyika ndani yao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, inayowakilishwa na ishara ya mtu aliyevaa nguo ya kitani au ya bafta, ni wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanywa katika kanisa. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 266 na 267. Tunapaswa kuugua na kulia kwa sababu ya machukizo yote, lakini lazima tuhakikishe kwamba hatutendi kutokana na roho ya uadui. Tunapaswa kuwaombea watu binafsi kanisani ili waamke na kuiona hali ya Laodikia na kutambua kwamba Roho wa Mungu hayupo baada ya mchakato mpya kumwondoa. Wakati, mahali na mazingira ni muhimu sana kuhusiana na nukuu iliyo hapo juu. Kanisa haliwezi kustahilishwa kama kanisa katika vita baada ya mchakato mpya kumwondoa Mungu. Sasa ni sinagogi la Shetani. Kumbuka kwamba uwepo wa Mungu pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa kulingana na The Upward Look ukurasa 315. Walimu wa uongo waepukwe. Wakati watu wanapoinuka wakidai kuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu, lakini badala ya kupigana dhidi ya falme na mamlaka na watawala wa giza la ulimwengu huu, wanaunda mraba tupu na kugeuza silaha za vita dhidi ya kanisa katika vita. Waogopeni watu kama hao. Hawabebi vitambulisho vya kimungu. Mungu hajawapa mzigo wowote wa kazi kama hiyo. Wangebomoa kile ambacho Mungu angerejesha kwa ujumbe wa Laodikia. Anajeruhi tu ili aweze kuponya, si kusababisha kuangamia.
Bwana hatoi ujumbe wowote juu ya mtu utakaovunja moyo na kukatisha tamaa kanisa. Anakemea, anaonya na anarudi. Lakini ni kwamba tu aweze kurejesha na kuidhinisha hatimaye. Moyo wangu ulifurahi sana na taarifa kutoka kwenye baraza kuu kwamba mioyo mingi ililainishwa na kunyenyekea, kwamba wengi walikiri kwa unyenyekevu na kuondoa kutoka kwenye mlango wa moyo takataka zilizokuwa zikimzuia Mwokozi kuingia. Nilifurahi sana kujua kwamba wengi walimkaribisha Yesu kama mgeni wa kudumu. Namna gani vijitabu hivi vinavyolaani kanisa la Waadventista wa Sabato kama Babeli? Yaani unaweza ukaangalia kwenye kiambatisho kwenye ile Testimonies to Ministers, vilivyotawanyika kila mahali, wakati ambapo kanisa hilo lilikuwa likipokea kumwagwa kwa Roho wa Mungu. Inakuwaje kwamba wanadamu wanaweza kudanganywa kiasi cha kufikiria kwamba kilio kikuu kinajumuisha kuwaita watu wa Mungu kutoka katika ushirika wa kanisa linalofurahia majira ya kuburudishwa? Lo, hebu roho hizi zilizodanganywa na zije katika mkondo na kupokea baraka na kuvikwa nguvu kutoka juu. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 22 na 23. Kumbuka muktadha, mahali, mazingira na wakati. Ilikuwa lini? 1893 ndipo kanisa lilipokuwa linapokea mvua za masika. Kuliita Babeli wakati huo, Caldwell na Stanton walikosea na mjumbe wa Mungu alikabiliana nao. Mkitadha, yani wakati, mahali na mazingira wa kauli hiyo hapo juu ulikuwa mwaka 1893, wakati mtu mmoja kwa jina la Caldwell alikuwa akikimbia mbele ya malaika na alikuwa akiliita kanisa Babeli, wakati ambapo lilikuwa linapokea burudiko la kumwagwa kwa Roho wa Mungu. Anamwambia hivi, ndugu mpendwa Caldwell, barua yako niliyoandikiwa iliyopokelewa mwanzoni mwa Sabato. Ninapaswa kushauri uhudhurie shule na usiondoke katika nchi hii hadi utakapokuwa umetulia kabisa akilini mwako kuhusu ukweli. Natumai kwa dhati kwamba utahudhuria muhula huu wa shule na kujifunza yote uwezayo kuhusu ujumbe huu wa kweli unaoenda ulimwenguni. Ellen G. White, Biography, Volume 4, ukurasa wa 84 aya ya 4. Bwana hajakupa ujumbe wa kuwaita Waadventista wa Sabato Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake. Sababu zote unazoweza kuwasilisha haziwezi kuwa na uzito kwangu kuhusu mada hii, kwa sababu Bwana amenipa mwanga thabiti ambao unapingana na ujumbe kama huo. Ellen G. White Biography Volume 4 ukurasa wa 84 aya ya 5. Sitilii shaka uadilifu wako au uaminifu. Unafikiri watu binafsi wameipendelea akili yangu. Kama niko katika hali hii, sistahili kuaminiwa na kazi ya Mungu. Barua ya 16 ya mwaka 1893, Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 63 na Ellen G. White Biography Volume 4 ukurasa wa 84 aya ya 6. Yaani maana yake hapa ni kwamba huyu mtu alikimbia mapema mno. Lazima ujue wakati, mahali na mazingira. Unaweza ukakuta kitu hiki alipokiandika kwamba SDA imekuwa Babeli, wakati huo ilikuwa yani haijawa Babeli, ilikuwa ndiyo inapata mvua za masika. Alikuwa anakemea maovu yaliyokuwa yamejitokeza. Tutaendelea kesho na sehemu ya 4 kunako majaliwa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu.
Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Pambano Kuu 12,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Na pamoja na hivi kuna vitabu pacha vingine viwili, Mbingu Zilishuka Chini, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, shilingi 21,000 kila kimoja, kurasa 700 700. Na Iwe Nuru kurasa Iwe Nuru shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa shilingi 20,000. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Juu ya Mwamba Huu, Kufunguka kwa Siri ya Kanisa la Mungu 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la SDA la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tuendelee na sehemu ya 4. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa asubuhi, kwa jioni hii njema, na kuomba tupatie Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza daima katika kuyatenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.